Mapema mwaka 2016, dunia ilishuhudia China ikijenga kambi kubwa ya kijeshi nje ya nchi yao. Kambi hiyo ilikuwa Afrika. Jambo hili liliibua hisia tofauti kwa wengi, hasa raia wa Afrika waliokuwa wakijiuliza kwa nini taifa hilo kubwa linajenga kambi kubwa namna hiyo, tena katika taifa dogo kama Djibouti. Mambo hayakuwa hivyo tu, iligundulika kuwa mataifa kadhaa yenye nguvu duniani ikiwemo Marekani, Ufaransa na Japan tayari yana kambi na ngome za kijeshi nchini Djibouti na mahali kwingineko duniani. Je, kwa nini mataifa haya yanadiriki kufanya uwekezaji mkubwa tena wa kijeshi nje ya mipaka yao? Majibu ya maswali haya na mengine mengi utayapata katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Pokea Mbeleka Eliud. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hivi unajua kutoka BIZ BONGO Online Magazine unaweza kushinda 50,000 kila Jumapili? Ni hivi, Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023 tuna jambo letu. Tumekuletea mada kali ya kijasiriamali ya sehemu tatu, PESA ILIPOJIFICHA, tena kwa shilingi 1000 tu kupitia ujumbe mfupi kwenye simu yako. Cha kufanya ni hivi, kupitia mtandao wowote unaotumia, bonyeza *150*50*1#, kisha weka namba ya malipo 60609237. Jina ni BIZ BONGO. Mwisho wa kulipia ni Jumamosi saa 6 usiku. Halafu siku ya Jumapili asubuhi utapokea ujumbe mfupi wa mada hii na tutatangaza washindi hapa hapa Bongo Fasta. Huenda wewe ndiye mshindi. Lipia hivi sasa. Marekani ni taifa pekee linalotajwa kuwa na vituo, ngome na kambi nyingi za kijeshi nje ya mipaka yake. Maafisa mbalimbali wa serikali ya Marekani walipokuwa wakiulizwa idadi ya kambi, ngome na vituo vya kijeshi ambavyo serikali hiyo inavyo nje ya mipaka yake, wengi walijibu kuwa idadi kamili haijulikani. Marekani inakadiriwa kuwa na kambi za kijeshi, vituo na ngome zipatazo 800 katika mataifa 80 kote ulimwenguni. Takwimu hizi japo hazijatolewa na serikali moja kwa moja, zimekuwa zikitumika kuonyesha ukubwa wa uwekezaji wa kijeshi ambao taifa la Marekani limefanya nje ya nchi yao. Mataifa kama Ujerumani, Japan, Korea Kusini, Italia, Uingereza, Djibouti, Kenya na mengineo hutajwa kuwa na vituo, ngome na kambi za kijeshi za Marekani. Inakadiriwa kuwa kiasi cha dola bilioni 100 za Kimarekani hutumika kila mwaka kama bajeti ya kuendesha shughuli za kijeshi nje ya mipaka ya Marekani. Ukiachana na taifa la Marekani, Urusi pia inatajwa kumiliki kambi za kijeshi nje ya mipaka yake. Urusi inadaiwa kuweka mamia ya mitambo ya kijeshi katika mataifa mbalimbali duniani, huku baadhi ya sehemu zikidaiwa kuwa ni siri kubwa isiyotakiwa kujulikana. Katika tafiti za uchunguzi mbalimbali, imebainika kuwa Urusi ina kambi 21 nje ya mipaka ya taifa lao, na hizo ni zile zinazojulikana pekee. Mataifa yanayotajwa kuwa na kambi za kijeshi za Mrusi ni pamoja na Kyrgyzstan, Georgia, Armenia, Belarus, Kazakhstan, Tajikistan, Syria, Transnistria, Vietnam, Ukraine pamoja na Sudan. Licha ya kugharamikia shughuli mbalimbali za kijeshi na kulifanya jeshi la Urusi kuwa na vifaa vya hatari na vya kisasa, inaripotiwa kuwa nchi hii ina uwekezaji mkubwa sana wa kijeshi katika mataifa haya. Hata hivyo, Ufaransa pia ni taifa linalotajwa kuwa na vituo vya kijeshi nje ya mipaka ya nchi yao. Inaelezwa kuwa nchi hii ina vituo vingi hasa katika makoloni yake ya zamani barani Afrika. Kambi kubwa ya kijeshi ya Ufaransa nje ya mipaka ya taifa hilo iko nchini Djibouti, ambako ina kikosi cha wanajeshi wapatao 1450. Pia mataifa mengine yanayotajwa kuwa makoloni ya Ufaransa hapo kabla yana vituo na kambi za kijeshi, japo si yote. Taifa kama Falme za Kiarabu, Ivory Coast, Gabon, Senegal, Ujerumani, Mauritania, Chad, Niger, Syria na Iraq ni miongoni mwa mataifa machache yanayotajwa kuwa na kambi na vituo vya kijeshi vya Mfaransa. Ukiachilia mbali Ufaransa, Uingereza inatajwa pia kumiliki vituo vya kijeshi nje ya mipaka yake. Uingereza na Ufaransa hawa wanadaiwa kudumisha utaratibu wa kuweka vituo, ngome ama kambi za kijeshi katika baadhi ya mataifa waliowahi kuyatawala. Kama ilivyo kwa Ufaransa, Uingereza vivyo hivyo. Mataifa yanayotajwa kuwa na ngome za kijeshi za Uingereza ni pamoja na Cyprus, Gibraltar na visiwa vya Falkland.
China, kama nilivyokutajia hapo awali, ina kambi ya kijeshi tena kubwa huko Djibouti. Hata hivyo, pia imeshutumiwa kujihusisha na diplomasia za kimtego ili kupata ufikiaji wa bandari za mataifa mbalimbali na maeneo mengine ya kimkakati duniani kote. Taifa hili halijaweka wazi kambi zake za kijeshi zilizoko nje ya mipaka yake. Taifa kama Djibouti na Tajikistan ndiyo pekee ambayo yanatajwa kuwa na kambi za China. Ukiachilia mbali mataifa niliyokudokeza hapo awali, nchi kama Ujerumani, Sweden, Canada na nyinginezo nyingi kwa namna moja au nyingine pia hutajwa kumiliki kambi za kijeshi nje ya mipaka yao. Baada ya kukupa mataifa haya, tunarudi kwenye swali letu la msingi. Kwa nini mataifa haya makubwa yanamiliki kambi za kijeshi nje ya mipaka yao? Sababu ni nyingi sana. Kuna sababu za wazi na sababu zinazodaiwa kuwa siri kubwa. Baadhi ya watafiti na wachunguzi wameripoti kuwa kambi za mataifa haya makubwa kwa namna moja au nyingine hazifanyi kazi ya kijeshi tu kama inavyofahamika. Wengine wameenda mbali zaidi na kuonyesha ushahidi wa majaribio mbalimbali ya kisayansi yanayoendelea katika kambi hizo. Inadaiwa pia kuna uwepo wa mafunzo maalum kwa wanajeshi wa mataifa husika ndani ya kambi hizi. Aidha, kambi za Marekani katika baadhi ya mataifa zinaaminika kubeba ajenda za siri kwa kuwa zipo katika maeneo ambayo hayana vita wala vurugu wala tishio lolote kwa taifa la Marekani. Mfano, kambi ya kijeshi ya Marekani iliyoko huko Antarctica haishiriki katika majaribio yoyote ya silaha ama mapigano. Serikali ya Marekani imeweka kambi huko kama ulinzi kwa wanasayansi wengi wanaofanya utafiti eneo lisiloegemea upande wowote katika bara hilo. Hivyo katika baadhi ya maeneo, kambi hizi huwekwa kuhakikisha kuwa Marekani inasalia kuwa mshawishi mkuu wa sera za kigeni katika mataifa hayo. Licha ya ukweli kuwa baadhi ya vikosi ni kwa ajili ya kujihami, watafiti wanathibitisha kuwa sio vyote ambavyo hubeba jukumu hilo. Ukiachilia mbali madai hayo, hizi ndizo sababu za wazi zinazotajwa kwa nini mataifa makubwa yana ngome za kijeshi nje ya mipaka yao. Sababu ya kwanza ni kudhibiti maeneo ya kimkakati. Kuna maeneo ambayo yasipodhibitiwa na wanajeshi wa taifa husika huweza kuleta hatari na tishio la kiusalama kwa nchi hiyo. Hivyo baadhi ya mataifa huweka kambi zao ili kujihakikishia usalama. Hii imetumika kwa mataifa mengi kama vile Marekani huko nchini Japan na Korea Kusini. Sababu inayotajwa nyingine ni kukabiliana na migogoro ama matishio ya kivita. Uwepo wa kambi za kijeshi katika baadhi ya mataifa husaidia kukabiliana na migogoro na matishio ya vita. Hii mara nyingi ni kwenye maeneo ambayo migogoro au ukosefu wa amani hutokea mara kwa mara, kama vile nchi za Mashariki ya Kati. Sababu nyingine ni mafunzo na mazoezi ya pamoja. Kambi za kijeshi katika nchi nyingine hutumika kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi na mazoezi ya pamoja na jeshi la nchi wenyeji. Hii huweza kusaidia kujenga uhusiano na kuboresha operesheni mbalimbali kati ya wanajeshi wa nchi hizo mbili. Sababu nyingine ni masuala ya kijasusi. Kambi za kijeshi katika nchi nyingine hutoa fursa muhimu kwa kukusanya taarifa za kijasusi, ikiwa ni pamoja na ufuatiliaji wa mawasiliano na shughuli nyingine ambazo hutajwa kuwa na umuhimu katika taifa hilo. Hadi sasa uwepo wa kambi za kijeshi katika nchi nyingine linaonekana kuwa suala la kutatanisha, kwani watu wengi wameweza kuliona kama ukiukaji wa uhuru na kuingilia uhuru na mipaka ya mataifa mengine. Nini maoni yako kuhusu hili? Niandikie kwenye sehemu ya comment, na kama unahitaji kuwasiliana nami, usisite kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Hivi unajua kutoka BIZ BONGO Online Magazine unaweza kushinda 50,000 kila Jumapili? Ni hivi, Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023 tuna jambo letu. Tumekuletea mada kali ya kijasiriamali ya sehemu tatu, PESA ILIPOJIFICHA, tena kwa shilingi 1000 tu kupitia ujumbe mfupi kwenye simu yako. Cha kufanya ni hivi, kupitia mtandao wowote unaotumia, bonyeza *150*50*1#, kisha weka namba ya malipo 60609237. Jina ni BIZ BONGO. Mwisho wa kulipia ni Jumamosi saa 6 usiku. Halafu siku ya Jumapili asubuhi utapokea ujumbe mfupi wa mada hii na tutatangaza washindi hapa hapa Bongo Fasta. Huenda wewe ndiye mshindi. Lipia hivi sasa.